Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kufika wakati huu, na bado tunaendelea kutumia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema zisizo na idadi. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana kwa matendo na kwa maneno. Lakini shukurani iliyo bora zaidi ni ile inayotekelezwa kwa vitendo, kwa maana ya kutekeleza maamrisho yake. Hii ndio shukurani iliyo bora zaidi. Japo shukurani unaweza ukasema hata kwa mdomo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni shukurani pia, lakini shukurani iliyo bora zaidi ni ile inayoambatana na vitendo, kwa maana kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha makatazo yake. Hii ndio namna bora zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji, leo Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa tuna maudhui ambayo inahusu migogoro ambayo hutokea baina ya wanandoa. Kabla hatujaangalia hili, tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatueleza nini kuhusiana na jambo hili ambalo tumekusudia kulizungumza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Suratul Bakara aya 229. Allah anasema at-talaqu marratani. Mwenyezi Mungu anasema talaka ni mara mbili. Fa imsaku bima'rufi, watu wakishaoana waishi kwa wema, au tasrihu biihsani, au waachane kwa wema. Aya hii inaonesha kuna ruksa, kuna ruhusa ya wanandoa baada ya kuoana pakitokea migogoro baina yao na taratibu zote za usuluhishi zikafanyika, lakini ikashindikana kupatikana suluhu kati ya mgogoro huu uliotokea kwa wanandoa, basi Mwenyezi Mungu akaweka mlango ruksa ya kuachana, kwa sababu tayari zile taratibu zote ambazo Mwenyezi Mungu na mtume wake ametuelekeza panapotokea mgogoro kati ya wanandoa, basi suluhu, utaratibu, mchakato wa kufanya suluhu ufanyike. Taratibu hizo zitakapofanyika, hatua zote zitakapofanyika, ikashindikana, basi Mwenyezi Mungu akatoa ruksa kwa wanandoa hawa kuachana. Lakini Mwenyezi Mungu akasema taraka ni mara mbili, mtakapooana muishi kwa wema. Kama mmeshindwa kuishi kwa wema kwa sababu ya migogoro iliyotokea, basi mnaruhusiwa kuachana, lakini kuachana kwenyewe muachane kwa wema, kama mlivyooana kwa wema. Wakati mnaoana mliita watu shangwe na vigelegele, vicheko, tabasamu, basi kadhalika na siku ya mwisho ya kuachana muachane kwa tabasamu hivyo hivyo. Ndio maana ya wema. Na baada ya hapo pasitokee uadui kati ya hawa ambao walikuwa ni wanandoa. Mpenzi mtazamaji, katika Uislamu tumepewa mlango huu kwa wanandoa kuachana, lakini namna tunavyoachana hatuachani kama hivi anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameturuhusu kuachana, lakini amesema tuachane kwa wema, kama tulivyooana kwa wema, kwa shangwe na vigelegele, kwa vicheko na tabasamu, basi hata kuachana kama tumeshindwa, tumesuluhishana, imeshindikana, tunapoamua kuachana tuachane kwa tabasamu vile vile. Lakini je, huwa tunaachana kwa mtindo huu? Nikupe mfano mmoja. Leo tunapoachana, inawezekana hawa wanandoa walikuwa na familia tayari, wana watoto, na kimsingi kwa mujibu wa sheria ya dini yetu watoto wale wanakuwa ni wa mume.
Kwa hiyo bila kujali umri wa mtoto na umri gani, mwenye wajibu wa kubaki na watoto ni mume, ndio mwenye watoto wake. Lakini sheria ikaenda mbali zaidi, wanazuoni wanasema Uislamu unalenga kutizama maslahi zaidi. Japo mwenye wajibu wa kubaki na watoto ni mume, lakini itaangaliwa kwa umri walionao watoto, nani akikabidhiwa watoto, watoto watakuwa salama zaidi, maslahi ya watoto. Mwenye wajibu wa kubaki na watoto ni mwenye watoto wake ambaye ni mume. Maanake ilikuwa inatosha huyu mke baada ya kuachana akaondoka kwamba bwana, watoto wako hawapo, mimi naondoka. Mume akabaki na watoto wake, ndio watoto wake. Lakini sheria ikasema pamoja na kwamba mume ndio mwenye wajibu wa kubaki na watoto, ndio kwa sababu ndio mwenye watoto wake, lakini itaangaliwa kulingana na umri walionao watoto, maslahi zaidi. Kama mke akibaki na watoto ndo salama ya watoto itapatikana kuliko watoto wakibaki na mume, basi yafaa watoto kuachiwa mke akaenda nao kwao. Lakini kama kulingana na umri waliokuwa nao watoto, hata wakibaki na baba bado kuna maslahi makubwa yatapatikana kwa watoto, kwa maana zile huduma, amani, usalama. Hata wakibaki na baba usalama utakuwepo, basi mwenye wajibu wa kubaki na watoto ni mume. Sasa kwa ufupi, watoto, inapotokea mgogoro wa namna hii, wanandoa wamezaa watoto, nani mwenye wajibu? Watoto wanatakiwa wabaki na nani? Sheria inasema mwenye wajibu ni baba, kwa maana ndio mwenye watoto wake, lakini pamoja na hivyo itaangaliwa kwa umri walionao watoto, ni bora zaidi wabaki na nani, kwamba watoto wakibaki na baba basi usalama wao watoto utakuwepo, huduma zao zile za msingi zitakuwepo, malezi yale yatapatikana. Ikionekana hivyo vyote vitapatikana, basi baba atawajibika kubaki nao. Lakini ikionekana ni bora zaidi akabaki nao mke, basi pia sheria inaruhusu mwanamke kubaki na hao watoto, kwa maana ataondoka nao kwenda nao kwao, lakini huduma ataendelea kuzitoa huyu mme, kwa sababu ndio mwenye watoto wake, na yule mwanamke ni kama anamsaidia tu huyu mme. Tena wakati mwingine inawezekana huyu mwanamke akasema, mi hawa sio watoto wangu, ni watoto wako. Kwa hiyo kama unataka, sheria imeangalia kwamba mimi nibaki nao hawa watoto wako, sawa, niko tayari, lakini tukubaliane kulipana. Kwa hiyo ikiwa watakuwa wamekubaliana hivyo, maana yake huyu mume atapaswa kutoa huduma kwa watoto wake, lakini pia kumlipa na huyu mwanamke. Sasa katika mambo ambayo yanajitokeza sasa hivi, inapotokea mgogoro wa aina hiyo, labda watoto wakaenda kwa mama, huu upande wa mwanamume ambaye ndio mwenye watoto wake, huduma hazifiki kule kwa watoto, kwa sababu hawa ni watoto wako wewe mume. Huyu mwanamke amekubali wakati mwingine bila masharti ya kumlipa kwamba mimi nitabaki nao hawa watoto, lakini ukumbuke kwamba hawa ni watoto wanahitaji huduma, kuna kuugua, kuna chakula, kuna mavazi, kuna malazi. Kwa hiyo lazima uhudumie. Lakini sisi wanaume kuna wakati mwingine hawa watoto wakishachukuliwa wameenda upande wa mwanamke, basi tunaona kama ndo tumeshajivua kwenye majukumu. Huduma zile ambazo tulikubaliana siku ile wakati tunaachana hatuzipeleki tena kwa wale watoto. Inafika pahala watoto wanaishi kama yatima wakati baba yupo. Hili ni tatizo. Na wakati mwingine tunapoachana hivyo, hatuachani hivi ambavyo Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba muachane kwa wema. Tunaachana kwa matusi, ngumi na mambo mengine ambayo hayapo katika sheria. Sasa hili ni tatizo, na tatizo linapokuja, mgogoro unapokuwa unawaingia mpaka watoto, kwa sababu majanga haya, matusi haya na vitimbi hivi ambavyo tunafanyiana sisi wanandoa, watoto wanaona, tena wana akili. Tena wakati mwingine hata kama huduma hizi labda tumekubaliana kwamba hawa watoto waende kwa mwanamke wakakae kule kwa makubaliano, Labda kila mwezi zitumwe huduma. Ushauri wangu sisi wanaume tunapotuma huduma hizi kwenda kwa yule mwanamke kwa ajili ya huduma kwa watoto, ni vyema zaidi ukaenda wewe mwenyewe mwanamume ukapeleka zile huduma, kuliko kama ni fedha unatuma kwa njia ya simu alafu naombea hela hizo za watoto, wakati watoto hawakuoni miaka, wewe unatuma tu huduma. Hii si nzuri sana. Kwa nini si nzuri? Sisi binadamu tulivyo, hasa sasa hivi tunavyoachana, tunaachana hatufuati taratibu hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuachane kwa wema. Tunaachana kwa matusi na kutupiana mabegi nje. Kwa hiyo hivi vitimbi tunavyovifanya vinapelekea kujenga chuki katika nafsi zetu. Kwa hiyo watoto wakishaenda kule kwa mwanamke, alafu we huduma kwa unatuma kwa njia ya simu tu, maana yake kama ni madaftari watoto wameishiwa, pesa umetuma kwa njia ya simu. Huyu aliyekuwa mke wako, maana yake watoto watasema kwamba mama, hatuna daftari. Yeye anachukua zile pesa ulizotuma kwa njia ya simu, anaambia watoto twende tukanunue madaftari. Wale watoto wanajua ile hela umetuma wewe. Tena wakati mwingine hasemi yule mwanamke kwamba hii pesa katuma baba yenu, kwa sababu tayari kuna kinyongo katika nafsi yake. Tena wakati mwingine anasema baba yenu mnamuona hapa, analeta chochote hapa, mlishashuhudia analeta kifurushi chochote hapa. Kumbe pesa zinatumwa, lakini kwa sababu yeye ndio anayeonekana, wakiishiwa viatu ananunua, ameishiwa nguo ananunua, watoto wanaona anayenunua ni mama, sio baba. Kumbe zile pesa zote anayetuma nani? Baba. Sasa hili ni tatizo. Ni vyema zaidi kama wewe baba unatuma huduma kwa watoto, ni vyema ukaenda kabisa. Kama msimu ule wa shule umefika, unaenda kabisa wewe mwenyewe. Leo twendeni dukani na watoto kabisa, waone kabisa mtoto unatoa pesa mfukoni, wewe baba unanunua viatu, unanunua daftari, unawakabidhi. Maanake hata kama utakuwa unaambiwa kule nyumbani kwamba baba yenu si lolote, tayari watoto si wameona kwamba unasemaje baba si lolote, wakati tunaona huduma tunazipata, nguo tunanunuliwa, madaftari tunanunuliwa, huduma zote tunaziona analeta. Kwa hii ni namna bora zaidi, kwa sababu tukisema mimi natuma tu huduma, natuma tu huduma, watoto wa kwanza wanakosa mapenzi ya baba, kwa sababu siku zote wao wanamuona mama. Kwa hiyo ni vyema zaidi sisi wanaume ambao tumeacha wake zetu na watoto wako upande ule, tupeleke huduma. Tusijione kwamba sasa maadamu tu watoto wako upande ule basi wewe umejivua. Wale ni watoto wako, lazima utoe zile huduma. Na ni bora zaidi unapotoa hizi huduma usitume kwa njia ya simu, labda kuwe kuna dharura ya msingi, lakini ni vyema zaidi kupeleka mwenyewe kabisa watoto wakuone. Unawachukua, unaenda kutembea nao, mnaingia hapa hapa hapa, wanaona kabisa watoto unatoa wewe. Huu ni upande wa sisi wanamume. Lakini kuna upande huu wa wenzetu hawa sasa ambao walikuwa ndio wake zetu. Utakuta pengine sheria imetizama ikaona hawa watoto wabaki na baba yao. Sheria imetizama imeona maslahi ya hawa watoto, usalama wao ni bora wabaki na baba yao. Inatokea sasa hawa wanawake kuanza kung'ang'ania watoto. Haiwezekani, mimi siwezi kuacha watoto wangu, mimi siwezi kuacha watoto wangu walelewe na mwanamke mwingine, watapata shida, naondoka nao. Wakati watu wameshatizama wameona watoto ni bora zaidi wakabaki na baba yao. Haya, huyu mwanamke anang'ang'ania watoto, anaondoka nao. Akifika huko anataka sasa huduma sasa zile ziletwe tena, huduma zenyewe anazotaka atumiwe ziko nje ya uwezo wa huyu mme, hana uwezo wa kutuma kiasi hicho. Sasa hili nalo tuliangalie akina mama. Tusi kule kuachana tusitumie kama ndo fursa ya kuwakandamiza wenzetu. Si wema ambao Mwenyezi Mungu anasema tuachane kwa wema. Yaani tunatumia watoto, mgongo wa watoto kujinufaisha sisi, wakati uhitaji wa watoto pengine ilikuwa inatosha kwa mwezi 100,000 tu, lakini unasema bwana, hii 100,000 haitoshi, 200,000 ndio inatosha, eti nimkomeshe kwa sababu ameniacha. Hii si katika kuachana kwa wema. Tusitumie mgongo wa watoto kujinufaisha.
Pengine ya kusema maneno yasiyo ya kweli kwa watoto kwamba baba yenu si lolote, hatumi chochote, anakuchukieni. Hii si namna bora. Tusitumie mgongo wa watoto kujinufaisha na kuwaona wenzetu kama si lolote. Hii inajenga chuki katika nafsi za watoto, kuwachukia hawa wazazi. Kwa hiyo tuangalie migogoro hii inapojitokeza katika ndoa, tusione kwamba maadamu tumeachana, ngoja nimkomeshe mwenzangu. Sisi wanaume tusiwakomeshe waliokuwa wake zetu kwa kuwaachia watoto maadamu wameshaondoka nao, tusitume huduma. Na wanawake ambao tuna tabia kung'ang'ania watoto kwenda kukaa nao wakati hakuna madhara kama watoto tabaki na baba yao, hili si jambo jema. Tusing'ang'anie kwa lengo la kutaka kumkandamiza kwamba huyu nikichukua watoto badala ya 100,000 sasa atatuma 300,000. Tusifanye hivi, hii si namna bora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.